Unajua preach imekuwa dili Tanzania. Mtu yoyote anayeweka preach, ukifika sehemu wakutana wana Yanga wanakupa hela. Juzi nimepewa 300,000 na mama simjui anasema ba kaka kula hela. Yaani mimi leo nimeingiza zaidi ya 50,000 asubuhi. Mapreach ya mtu yoyote ukiona na mapreach ni hela, ni dili. Kwa hiyo wewe hata ukiweka preach sasa hivi unapata 50,000, wana Yanga wanakupa pesa. Kwa kuwa yule anaofanya vizuri hawamuoni. Wakikuona wewe unapewa pesa, akitokea mwenyewe Pacome sana chukua mamilioni ya watu.
Kwa Yanga kwenda kuelekea nusu finali na finali.
Kunusanusa kwangu Yanga anaingia nusu, anacheza fainali. Kikombe naweza nikakileta kwa kuwa Yanga imekuwa kubwa, inazizikia na miaka 15. Aucho na miaka 13. Tukiangalia Diarra mama ndakia hapa ana miaka 15. Juzi tunapata kesi Yanga. Kwa nini tunamchechesha mtoto mdogo Gwede? Kumbe Gwede ana miaka 13, mwanafunzi kabisa. Unaangalia Gwede anayoyafanya. Kwa kifupi Yanga mwaka huu tunaingia mpaka nusu. Sio watoto vidogo vidogo hivi vimbinde vya Kariakoo hivi. Tunaingia. Sasa mimi nimezaliwa mwaka 50. Sasa hivi na miaka 74. Sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi ndugu mwandishi wa habari. Yanga imekuwa tamu. Yanga sasa hivi ni tamu kuliko baby wako. Kama wewe una baby wako, jua Yanga ni tamu kuliko baby wako. Yanga imekuwa tamu kuliko kazi yako. Kazi yako ndio kulipe na kuweka mjini. Ujue Yanga ni tamu kuliko kazi yako. Yanga ni tamu kuliko hata mimba ya upande wa pili hawa. Yaani kama wewe ni mwanamke una mimba, Yanga ni tamu kuliko mimba yako. Yaani ni ukweli. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukawa na mpenzi wako. Mwaka mmoja atakuuzi tu, atapigilia sempeni, atakuja usiku, utaumia. Lakini da Yanga Afrika tuna miaka 3 ijatuuzi nafanya mazuri. Sasa upende kipi? Wewe unataka lipi? Kama sio Yanga, yani Yanga unasahau mpaka kufa. Yaani kama wewe una ukimwi, umepimwa mbona una ukimwi, ndio una mawazo tu, ukija hapa tu mawazo yanaisha. Yaani wewe Yanga imekuwa raha raha raha.